Habari ndugu mtazamaji, ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa. Ni mimi mchambuzi wako Margaret Masawe. Hali ya joto imeendelea kuwako nchini ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto ni joto 35 katika mkoa wa Tanga, Pwani pamoja na visiwa vya Unguja. Mifumo ya anga inaonyesha viashiria vya mvua katika baadhi ya maeneo hapa nchini. Na usiku wa leo ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria hususan Mara na Simiyu kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, ngurumo katika maeneo machache, wakati maeneo yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kusini pamoja na kusini mwa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine yaliyosalia nchini kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Na hapo kesho ni matarajio yetu kwamba maeneo yanayozunguka ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Maeneo ya pwani ya kusini pamoja na kusini mwa Morogoro kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo ya pwani ya kaskazini pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na hali hiyo inatarajiwa katika mkoa wa Singida pamoja na kaskazini mwa Morogoro. Maeneo ya kati mwa nchi hususan Dodoma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kutoka Mamlaka ya Hali ya Hewa hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.